Mbona umezindua umevizia tarehe yangu? Ni wanaume tu. Kajala na Wema ugomvi ni wanaume tu, mwanaume yule yule aliwachakaza wote.
Yes, tena na tena kupitia Carrymastory TV tunaye Konki Master Dudu Baya, au sio? Oili chafu. Brother, inakuwaje?
Mzuka mwingi kama kawaida.
Fresh kabisa mzee wangu, mzee unang'aa sana siku hizi mzee, unabadilisha tu kodi.
Mambas for life, man, we live your life, man. You punch me once, I punch you triple. Mwenyezi Mungu Mambas hajatuleta duniani kwa sababu ya mziki tu. Kuna fursa nyingi na ndio maana Mambas, we live your life, man. Tololo boy. I am Konki, Konki, Konki Master.
Sasa Dudu bana, leo nimeona sio mbaya bana, ni kupitia pitia kidogo nikasema Dudu Baya bana, kupitia podcast ya dada yetu ambayo pia ameita Deep Dive with Vanessa Mdee. By the way, pia umeiona amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na maisha yake ya muziki, mambo ambayo ni mazito sana kwa mtu ambaye pia ni legend wa muziki wa Bongo Flava, mtu ambaye pia anaufuatilia vizuri sana muziki wa Bongo Flava. Na by the way pia tunafahamu Vanessa Mdee ni mmoja kati ya wasanii ambao pia ni wakubwa, ameitangaza Bongo Tanzania na imefahamika zaidi. Comment yako ikoje kama msanii ambaye wa kitambo kidogo?
Kwanza niliposikia niliingia YouTube, nikaisikiliza tena kwa utulivu kabisa, ilikuwa usiku mwanzo mwisho na vitu kama hivyo, so nilimuelewa na sikushangaa kwa yale anayoyazungumza kwamba amekuwa mtumwa, amekuwa kama robot, anafanyishwa kazi alafu anafanya kazi zingine au anafanya vitu vingine kuwalizisha tu watu, kumbe moyoni hana furaha. Kwa hiyo ameutafuna sana moyo wake kwa muda mrefu sana, ili kuonekana na furaha, kuonekana na maisha mazuri wakati hana, kuonekana analipwa pesa nyingi wakati halipwi hizo pesa. Kaanzia utangazaji, akaingia kwenye music, lakini music tamasha kubwa ambalo kazunguka sana ni Fiesta. Sawa, ambao tunalalamikia kila siku wasanii wanagewa umaarufu mkubwa lakini hawana kipato. Na bado hao jamaa wanaambia wasanii nyinyi ni brand. Sijawahi kuona brand ambayo ni maskini. Brand ikiumwe ikilazwa Muhimbili tu inatembeza bakuli kama timu ya Yanga inaomba msaada wa matibabu. Ushanaelewa? Brand tu matibabu tu kwenda India ni shida. Brand ni sasa na wakina Michael Jackson, wakina Jay-Z, wakina nani kwamba wanaweza Lil Wayne sasa hivi anaweza akaja Tanzania hapa hata akajenga shule 100 watoto wasome bure. Hiyo ndio brand. Sio umeshaelewa vizuri? Sasa wasanii wa Tanzania ni ile kuchezewa tu sio wanapuliziwa na vitu kama hivyo. So nikija kwa Vanessa nampongeza sana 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 kuyakataa maisha ya utumwa, kuyakataa maisha ya kufeki. Sababu ukiwa una feki maisha leo hii unajitokeza unasema ile Range Rover ni ya kwangu wakati sio yako. Mwisho wa siku ukiwa unalala inakuuma. Kesho msanii unalazimishwa kwamba hama Tandale, hama kwa Mtogole wakati ndio level zako za kuishi. Kakae Mbezi Beach, wewe ni brand, kakae Bahari Beach, unachukua nyumba kwa mwaka milioni 1. Ile kodi bado miezi miwili unawaza ile kodi utaitoa wapi? Mwisho wa siku kichwa kinakuuma, ulali usiku. Lakini mafansi wako na media zikija kukuhoji, wanashoot lile jumba zima, wanariposti. Shana, wanaweza hata wakakukuta una gari ya bwanako pale, wewe ni binti wa kike, wakalirekodi na lile gari, ukaonekana anaishi gorofani alafu ana Range Rover. Fake life. So nimefanya hizi harakati kwa muda mrefu sana. Na wengine wa maadui zangu wakawa wanasema yule ni kichaa, yule ni mlevi, sijui ni na nini.
Kwa hiyo Dudu, kabla hujaendelea, maisha ya wasanii wengi wa Bongo ambao pia wana pretend kupitia mitandao ya kijamii wamepost labda wako kwenye nyumba kubwa, yale waga ni fake, sio life ambayo pia wanaishi, sio?
Hata wao wanalijua hilo. Na sasa hivi ambaye mtu namfuatilia napenda sana lifestyle yake ni Jackie Wolper. Jackie Wolper anaishi maisha yake kweli, na ndio maana anawachana hata wasichana wenzake master. Hata jana nimeposti clip yake, anasema eti anasema nilianza kuuza miogo wewe sema tu uliongwa na mwanaume. Na ndio maana hii sanaa wanawake wengi kwenye Bongo Movie kila siku nasema kwenye mziki wa Bongo Flava kila walichonacho 90% ni madanga ya wanaume, kwa hiyo ni malaya tu. Sasa hii inapelekea kwamba watoto waache shule, wagombane na wazazi wao, naenda kucheza Bongo Movie nalipa, nimemwona msanii fulani ana Range Rover, nimeona msanii fulani ana wigi la milioni 5. Tanzania kuna wigi la milioni 5 hapa? Ushanaelewa? Watu wanakodisha majumba wanasema ni ya kwao. Ushanaelewa vizuri? Magari wanaazima hapa Dar es Salaam hapa kuna magari yako kwenye yadi tu. Ukitaka kukodisha kwa siku 50,000 unalipa. Kwa hiyo ukiwa na 500,000 ni siku 10.
Unaenda pale unaweka kama ni passport yako, unasaini mkataba, unalipa 500,000 ambao ni siku 10. Hilo gari unakuwa nalo wewe, unaliishi nalo nyumbani kwako, wewe ni kulijaza mafuta, kama likipungika upepo unaliingiza sheli, unajaza upepo. Ushanielewa? Unalipaki nyumbani kwako. Baada ya siku 10 umesha madanga mengine. Unaenda tena labda una 500,000, unasema ile Range Rover sitaki sasa hivi, nataka V8. Au kama V8 watakwambia kwa siku 100,000. Unalipa kama una milioni siku 10 cha V8. Majirani wakikuuliza bwana ile Range ile nimeiuza. Sasa hivi nimehamia kwenye V8 babu. Nani atakataa wakati gari unalala nalo nyumbani kwako? Hayo ndio magari ya kukodisha hapa mjini. Na ndio maana hata kuna mabinti kibao wamego wanaume anampa gari bila kadi. Shanaelewa? Mwisho wa siku anakuja kumwambia baby, gari yangu ina matatizo, naomba gari yako. Kumbe ile gari anaenda kuongwa tena demu mwingine. Ndio Bongo Flava alivyochezewa. Amesimama barabarani naona ile gari inapita na mwanamke mwingine. Unaongwa gari bila kadi. So haya ndio maisha. Kinachoniuma mimi hata Baraza la Sanaa na Waziri Mwakyembe tukiwa namwambia watoto wanaacha shule. Watoto wanagombana na wazazi. Vanessa mwenyewe aligombana na mama yake kwa sababu ni mchungaji, kwa sababu mama yake alimwambia huku unakoelekea siko. Kasema mwenyewe katika hiyo podcast kwamba alisoma degree kumlizia tu babake, lakini alikuwa hataki kusoma. Yeye anapenda utangazaji na muziki, lakini matokeo yake cha moto amekiona, na ndio maana anasema maisha yake yote ya ustaa alikuwa anautafuna moyo wake kila siku mpaka ikafikia 2009 akasema mwaka mzima alikuwa ni mlevi. Na kweli nilikuwa namuona Golden J Mbezi Beach anakunywa mpaka saa 12 asubuhi. Mimi nikawa nahisi labda ana ugomvi na Jux, kumbe ilikuwa ni stress kwamba mimi show yangu, ndio maana mimi ugomvi wangu na Clouds nishawaambia mnatulipa 500,000, tunawacheza show, tutagawana shilingi ngapi na wacheza show, nahitaji kuvaa saluni na kila kitu. Ndio ugomvi ukaanzia pale. Kosa langu ni hilo tu. Huyu anajifanya mjanja, tunazima mziki wake. Baada ya pale, sasa leo Lady Jaydee alishawahi kusema nikilipa mimi milioni 20 kwenye show hapa Tanzania, nitafanya bonge la show la live kuliko mnavyoleta wasanii kutoka Nigeria, mnalipa milioni 100, milioni 200, mnatoa wasanii Marekani milioni 300, milioni ngapi, wanaenda kujenga nchi zao. Mtanzania anayeimba na huyo wa milioni 300, yeye milioni 2, milioni 1, na bado unamwambia fanye show kali. Kwa hiyo ni mazingira ya kitumwa, ni mazingira, na ndio haya mazingira yako vipi? Wewe Rojo una lebo yako, mimi nimesaini kwako, eti kila dili ikija wewe hapo dili zote uzipokee. Hata ukinipigia simu mimi, promoter akinipigia simu naambia ongea na manager wangu Roja. Roja akiongea na promoter, Roja yuko nyumbani kwake, wanamalizana biashara, wanasaini mkataba, kama ni milioni 10 kaitoa. Wewe Roja unakuja kwangu, bwana, kuna kimeo cha milioni 3. Tayari milioni 3 tunagawana mimi na wewe katika ule mkataba. Msanii kashakatwa milioni 7. So ni lazima tuwe kwenye mazingira huru. Serikali tusaidie kwa kwenye mazingira huru. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo haya mambo ndio kwa Vanessa Mdee namuombea kwa Mwenyezi Mungu kuwa na haya maisha mapya ya uhuru, atafanikiwa sana, na namuomba Yesu Kristo amuongoze, shana amtangulie kwa kila Roho Mtakatifu akamsimamie. Naamini hapo alipo Marekani, Vanessa anaweza kuwa mtangazaji mzuri tu, anaweza akawa hata mwigizaji, kashaigiza kwenye tamthilia moja. Huyo bwanake ni mwigizaji, anatangaza mavazi Marekani. Huyo bwanake anaweza wakafanya wakatengeneza future nzuri. Sasa ni pigo kwa sisi Tanzania, kwa sababu hata akitoka kimziki Marekani huyo hawezi kuiappreciate Tanzania. Katokea kule Tanzania alionewa, alinyanyaswa.
Okay, Dudu, by the way, moja ya vitu ambavyo pia Vanessa amevizungumza sana kwenye ile podcast yake, amezungumza vitu vingi sana, vitu ambavyo pelekea akawa mlevi na nini, na akasema vitu ambavyo ni si salama kwa wasanii wa kike. Kwenye hii Dudu, wewe wasanii wa kike unaangalia vipi hapa Bongo, na comment yako wasanii wa kike Bongo ni ipi?
Kipindi nilikamatwa na jeshi la polisi kwa kuagizwa na Harrison Mwakyembe, nikawa polisi Oysterbay. Kipindi cha msiba marehemu Ruge, nilizungumza watoto wa kike wamegana, sawa nao watu wa Clouds bado wanawauza, wanafanyisha madanga, shanaelewa. Kwa hiyo anapozungumzia kwamba msanii wa kike kasema kwamba mziki ni ushetani. Ushetani unakujaje? Kama wewe una promoter na maproducer na watangazaji ili upate jina, hapo kuna ukimwi, na maana hapo ni shetani. Kuna mimba ambazo hujui hata ni ya nani, unakuwa huna familia bora. La tatu, huu mziki hata awamu ya 4 kipindi cha madawa kulevya yameenea hapa Tanzania, wasanii walikuwa wanasafiri kwenda South Africa, wanasafirisha unga.
Wanaenda kushuti video, analipwa pesa, anakuja hapa, nimeenda kushuti video, wanaonekana wana pesa. Paka hata rais mstaafu Jakaya Kikwete alijua wasanii wa Tanzania wana hela. Bongo Movie wana hela, wasanii wa Bongo Flava wana hela. Kumbe hawana, ni fake life. Msanii anauza unga au wa kike anahongwa bwana na gari, anasema nimelipata kupitia mziki, kumbe kalipata kutokana na mwili. Kwa hiyo huo ushetani ndio uko kwenye huu mziki, kwamba wasanii wanagewa majina makubwa lakini hawana kipato. Kwa hiyo inawalazimu kufanya vitendo vya kishetani ikiwepo kujiuza. Wa kiume pia na wenyewe kushikishwa ukuta mashoga. Sio, umeelewa point? Lakini ndio maana hata kuna watangazaji ni maarufu majina makubwa, anaogopa kupanda mwendo kasi, anaogopa kupanda daladala, kupanda bodaboda.
Na kusoma vizuri Dudu.
Kwa hiyo anapata bwana na yeye anataka sasa, kwa sababu nakaa Tandale, kwetu ni Mbagala, basi anataka nyumba, anapata bwana anampangishia bonge la gorofa Mbezi, anampa na gari, alafu anasingizia nipata kwenye utangazaji, kumbe anashikishwa nini? Ni mke wa mtu. Jana so hivi sio vya kucheka Roja. Sio vya kucheka, ni hatari. Hata Baraza la Sanaa leo nilikuwa nao wamesikitishwa sana na hii taarifa ya Vanessa Mdee. Wameumia sana wale wazee wangu pale Baraza la Sanaa. Naamini hata Harrison Mwakyembe waziri wetu aliko Juliana Shonza watakuwa wamesikitishwa sana na Watanzania wote. Lakini ninachompongeza, kazungumza ukweli yale niliyokuwa anasema, tusifake life, kuwadanganya watoto wengine kukimbia nyumbani, kuacha shule kwa ajili ya sanaa. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo sasa ni wakati yeye sasa kaiokoa jamii, na Mungu amsamee wakati anaidanganya jamii kama anaishi maisha mazuri mpaka akagewa jina la V Money.
Kitu gani ambacho pia Vanessa Mdee ukutana naye na ukipewa nafasi ya kukaa naye, yani kumshauri, unamwambia nini?
She's very talented. Ana kila kitu. Ni mwigizaji mzuri, mwimbaji mzuri sana, mtangazaji mzuri sana. Chochote Vanessa anaweza kafanya.
Sawa. Aida Dudu,
Sasa mbona sijajibu?
tumalizie hapo eh?
Ishara chochote anaweza akafanya. So alipo hapo Marekani, mimi sitaki kuongelea mahusiano yake na huyo mwanaume. Sitaki kujifanya mshenga sana wala nini sijui. Ila naongea na Vanessa kwamba ulipo pale bado hujaferi.
Hapa unaongea kama kaka sasa.
Vanessa mdogo wangu, my sister, hapo hujafeli. Yaani wewe ni bonge. Zile tuzo zote ulalamika mpaka kuna tuzo ulikuwa unanyimwa wakati unastahili kushinda. Zile tuzo piga kule. Tuzo kubwa ambayo umeipata Vanessa kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni hii ya kusema ukweli na moyo wako ukawa huru. Hiyo ni tuzo namba moja kwenye maisha yako. Na ndio maana kuna watu kabati limejaa matuzo kibao, lakini hana furaha ya maisha. Kaambulia zile tuzo, lakini pesa yote imeenda kwa wale wapigaji. So wewe ni winner, wewe ni mshindi. Hiyo hatua ni ya kwanza, utaenda ya pili na ya tatu. Nachomwambia tu Mwenyezi Mungu akusimamie kama binti yake na Yesu Kristo akutangulie kwa kila hatua. Wewe ni mshindi na kuombea kila la heri.
Dudu, kwa game ya muziki wa Bongo Flava kwa asilimia kubwa ukiangalia watu wanasema kwamba na wasanii wa Bongo Flava wakitaka kutoa labda project zao ama akitaka kutoa ngoma, hakuna mazingira fani wao wanatengeneza. Labda wengine wanahisi kwamba Vanessa labda kufanya kitu kama hiki inaweza ikawa ni kiki, kuna kitu ambacho pia anataka kukifanya. Hii unaichukuliaje pia?
Kiki ni kiki tu, utaona tu kama hii ni jokes, lakini ile ni serious issue, ni serious issue, imemuumiza sana na vitu kama hivyo. Na watu kama sisi tulikuwa tunajua alichokiongea. Tunajua hata ambao wameyapitia kina Sha. Mimi najua hata Jacqueline Mengi, mke wa marehemu Mengi, aliacha mziki kwa sababu ya mambo ya rushwa ya ngono. Sio, umeelewa vizuri? Jacqueline Mengi alikuwa anaimba mziki vizuri, tukaimba na kina Mr. Blue, kaimba na kina Squeezer. Lakini aliacha mziki kwa sababu ya rushwa ya ngono. Kuna Line aliimbaga ngoma ya kwetu, aliacha mziki kwa sababu kila uchochoro alikuwa anaombwa mapenzi, akaacha mziki. Ushanielewa? Kwa hiyo haya yote ya mabinti na yajua, na ndio maana nishaye kusema mademu hapa Tanzania ili watoke aiwe Bongo Movie lazima ndio anatoka, na akishatoka akishakuwa maarufu anataka aishi akae gorofani aendeshe gari zuri. Sasa pale anahamia sasa kwa mapedeje. Hapa ili atoka alikuwa na wadau wa muziki kwenye maredio, kwenye studio. Sasa akishatoka anataka gari zuri, anataka nyumba nzuri. Sasa ndio atatafuta wanaita wenyewe sponsor.
Sasa hawezi kuwa na sponsor moja, anakuwa na masponsor hata 10. Na ndio maana hapa Dar es Salaam hapa sponsor mmoja ambaye tunaita PDJ, unaweza ukienda kuwafanyia interview anakuambia nimewagoa wasanii wote wa Bongo Movie hadi wa Bongo Flava wote. Sababu they need money. Atamtaka sui Wema milioni 1 hii hapa kagonga. Akitoka hapo mpambe wake sui Peti Imani yule. Peti namtaka sasa hivi Ambaruru. Oya kuna milioni hapa kaja kabutuliwa. Peti kale kademu nilikaona kwenye video fulani fulani kale katangazaji kale ka Amina Ali kale vipi kale. Amina vipi kuna milioni 1.5 kanaenda pale kanafumuliwa. Peti Imani tena kaka bwana kuna kanani kengine. Kuna Gigimani anafumuliwa. Kwa hiyo unajikuta pete, na ndio maana unakutaga hawa wasanii wa Bongo Movie wa kike. Ukisikia sijui Aunty Ezekiel kanuniana na Wema, ni mabwana tu. Sio kazi, sio kwamba huyu katoa movie, huyu katoa movie, eti kwamba eti mbona umetoa umezindua tarehe ya kwangu? Mbona umezindua umevizia tarehe yangu? Ni wanaume tu. Kajala na Wema ugomvi ni wanaume tu, mwanaume yule yule aliwachakaza wote. Ushaelewa? Yule yule aliwakoboa wote. Ushaelewa? Sasa na hapa kuna mafundi kibao madalali ndio akina Peti Imani na wengine, yani wale wana namba zote. Hata anaweza kaenda Morogoro, huya vipi Pedeje mwanangu, hutaki mtoto sio namtaka Tesi, Tesi anaitwa nani yule? Sio ni moya, hapana kuna milioni 3 hapa. Fresh, kanitafuta 500,000 yake hivyo. Ndio anavyoishi. Kesho mtu karudi mjini hapa kafungua duka kama hili hapa, anasema Bongo Movie inalipa, Bongo Flava inalipa. Kumbe kashikishwa ukuta.
Dudu, kutokana na situation ambayo pia Vanessa Mdee amezungumza, kwa hiyo unampa go ahead kabisa achane na muziki.
No, yeye alisema anaupenda sana mziki, ndo last point aliyozungumza. Vanessa hawezi kuacha mziki kwa sababu unaweza ukaacha mziki wa kidunia ukaimba hata gospel, sababu ni mtoto wa Mwenyezi Mungu, mama yake ni mchungaji, kalelewa kwenye maadili bora. Kwa hiyo hawezi kuacha mziki. Ni sawa sawa na mimi kusema kwamba nikiacha mziki naweza nikarekodi nikawa naimba nyumbani kwangu, hata kwenye gari langu natembea, niko dukani, niko kwangu na nasikiliza mziki. Umeshaelewa? Hawezi kuacha mziki, ile ni passion yake. Lakini ameachana na game ya Kitanzania ya kitumwa. Unalipwa milioni 2 lakini unahitaji wacheza show 6 usawa huu. Wanahitaji saluni, wanahitaji kuvaa mpaka chini, wanahitaji hela zao, wanahitaji kula, wanahitaji kufanya nini? Kuna show hadi sisi hapa Tanzania, mimi nakwambia hizi za radio hizi za media hizi. Eti Konki Master tuna show yetu Morogoro. Sasa hapo wewe una manager, nina manager yangu Roja, alafu na mdogo wangu hapa na huyu hapa ni wacheza show wangu. Tukishafika Morogoro pale, eti kiongozi wa ule msafara wa hiyo radio iliyoandaa tamasha asema, bwana hapa chumba ni cha msanii tu, ndio sisi tunagharamikia. Hao uliokuja nao wengine utajua pa kuwalaza. Watu kibao tu kwenye matamasha wana mpaka inabidi atoe tena hela kuwatafutia pa kulala wacheza show wake. Kweli hiyo ni fair play? Wakati Mnigeria anakuja hapa yeye yuko na watu 15. Wote mmewakatia tiketi za ndege, lala vizuri na nini mpaka wana zetu. Jana watu 15 wanaletwa hapa, lakini msanii tu wa Tanzania Morogoro tu pala anaambiwa hao uliokuja nao utajua mwenyewe pa kuwalisha kama ni wacheza show wako, na wewe unataka show yako ifunike. Wanakuambia sisi tunakutambua wewe, chumba chako hiki hapa, hao wengine utajua pa. Kwa hiyo inabidi utoe hela yako. Msanii unalala hoteli uliopangishiwa na waandaji, unawatafutia sasa wasaidizi wako guest wakalale huko. Huyo jamaa kashalala sana guest. Vanessa, wewe narudia tena, wewe ni mwanamke wa shoka, superwoman. Umefunua mambo mengi sana mpaka serikali imejua, BASATA wamejua, wizara imejua, na mpaka wasanii wanaoishi maisha feki sasa watajibadilisha kwa sababu umezungumza. Maana kakako nilikuwa nikipiga kelele watu wanaishi maisha feki, nobody was supporting me, la wote walikuwa kimya, alafu naonekana ni mwenda wazimu mpaka nikagewa jina la kichaa. Lakini sasa ukweli ndio unaonekana sasa hivi. Revolution must be done. We live your life. You punch me once, I punch you triple.
Sasa kuhusiana na ngoma mpya ya Nay wa Mitego By the way pia Nay wa Mitego ametoa ngoma yake anasema Mungu yuko wapi? Vitu vingi sana amevizungumza Dudu Baya mle na kitu ambacho pia kimemkasirisha mpaka mama yake Nay wa Mitego amemind, na Roma amemshauri pia Nay wa Mitego akamuombe msamaha mama yake na ile nyimbo aifute. I think pia ile nyimbo umeisikiliza vizuri sana Dudu, au sio?
Ya mimi siongeagi kitu bila kukifuatilia, bila ushahidi, na ndio maana ni msema ukweli. Nimesikiza ile nyimbo kwanza, meneja yake ananiambia akatoa nyimbo hivi na hivi na hivi na mambo sijui anaonesha ufilimaso ni sijui. Nikamwambia nitumie. Mimi ile nyimbo nimetumia kabla hata haijawekwa kwenye YouTube. Na meneja yake nikaisikiliza mwanzo mwisho. Nikaipa sikio, tunasemaga kwenye muziki. Ninachomwambia Nay wa Mitego, alicho bonge la beat, bonge la style, bonge la video, alichochemka tu. Alichochemka amenikela mimi. Na mtu yoyote ukitaka nigombane na wewe, kuthubutu kumkejeli Mwenyezi Mungu wangu kabisa. Kitendo cha kusema Mwenyezi Mungu uko wapi? Mbona unawapa mashoga? Ulishawahi kuona Mungu anatoa hela kwa mashoga? Hiyo ni dharau kubwa sana. Ulishawahi kusikia Mungu anawapa wezi pesa? Hawa wachungaji manabii wa uongo hadi kwenye Biblia, sio wote wachungaji waliopo hapa ni kwamba ni wa uongo, lakini wa uongo wao wapo tayari. Kama wewe unaenda kichwa kichwa unaambiwa toa sadaka, unatoa. Umeibiwa ile hela, yule mchungaji wa uongo kaipata kutoka kwa Mungu? Sikaipata kutoka kwa Roja. Mwizi kaja kukuibia kwako, umelala bila kufunga milango, kaibe hiyo hela, ile hela kagewa na Mungu? Si kwa ujinga wako hujafunga milango. Kwa hiyo Mungu katika dunia hii kuna riziki za aina hizi mbili, au naweza nikasema kuna mafanikio aina hizi mbili, ya shetani na ya Mwenyezi Mungu. Make choice kwamba wewe unataka kuishi maisha mazuri kihalali. Kama Konki Master mimi waga naishi kwa dili zangu za kihalali, na ndio maana unaweza kusikia nimetapeli, nina kesi mahakamani ya wizi ya nini. Kama wewe unapata mafanikio yako kwa kutoa sadaka mamako mzazi, kutoa sadaka watoto wako, hizo ni hela zako za damu, sio za Mwenyezi Mungu. Sasa wewe Nay wa Mitego kuja kusema Mungu anawapa mashoga pesa, mashoga wanapingwa na Mwenyezi Mungu, ndio maana alichoma Sodoma na Gomora moto. Sasa utasemaje aliwapa? Hata wale mashoga wa Sodoma na Gomora wakati Mungu anaichoma moto walikuwa na hela. Ndio maana walikuwa wataki wake zao wanazunguka wamefanya kama mstari hivi hadharani, wanafanyana hadharani mpaka vinyesi vinanuka. Kwani walikuwa wana hela? Walikuwa na hela, wanakula bata batani tu. Ushanaelewa? Lakini hizo hela waligawa na Mungu? Hawakugawa na Mungu wale maisha. Lakini Mungu ndo akaja kupiga bomu lake baada ya ghadhabu kuzidi, alafu ile ardhi na wale watu ikageuka juu chini. Na ndio maana mpaka sasa hivi pale Sodoma na Gomora hata majani huwa hayaoti. Umeelewa vizuri? Majani waga hayaoti. Ndio nakwambia, kwa sababu iligeuka juu chini, na wale watu wote mpaka sasa hivi hata makaburi yao hayajulikani. Ushanaelewa vizuri? Juu chini. Ushanaelewa? Kwa hiyo Nay wa Mitego kakosea sana. Yeye tu angeimba, Mwenyezi Mungu Baba, dunia imechafuka. Hata mimi mwenyewe kuna kipindi waga nakaa kabisa, Mwenyezi Mungu, kwa nini usilete hata bomu kulipua? Tunaona tu mashoga mpaka kwenye mwendo kasi anatoa harufu, kwenye nini anatoa harufu. Unamshtakia Mungu, si ni baba? Mimi mpaka waga namwambia Mwenyezi Mungu, umetoa vipaji kwa wasanii lakini majitu yanawatumikisha utumwa, yanawaibia, yanajitaji wenyewe. Kwa nini baba usifanye kitu chochote? Hapo unaongea na baba yako, unamwomba msaada baba yako, kwa sababu ndio mwenye uwezo, ndio mwenye mahakama, ndio mwenye kuhukumu. Yeye ndo alitakiwa tukusema Mwenyezi Mungu, kwa nini mashoga ndio wanakula bata? Kwa nini mashoga hivi na hivi? Sijui asingesema kwa nini unawapa pesa? Hapo tu, kwa nini unawapa wezi pesa? Manabii wa uongo pesa, mashoga kwa nini unawapa? Hapo ndo Nay umechemka, na nakwambia mdogo wangu, katubu, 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 uombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Nakutakia kila la heri.
Imeisha hiyo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.